Na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ameonya vikali mrengo wa Azimio dhidi ya kufanya uharibifu wa mali katika maandamano yaliyopangiwa kufanyika Jumatano. Kindiki anasema maafisa wa usalama wa kutosha watakuwepo kukabiliana na wahalifu ambao wanajificha kwenye maandamano ili kutekeleza uhalifu kwa jina la haki za kikatiba za kuandamana. Profesa Kindiki alikuwa akizungumza alipozuru maeneo ya Sinoni, Kiserian, Kasiela, eneo la Baringo Kusini kufuatilia inavyoendelea operesheni ya usalama ya pamoja ya kumaliza majangili na uhalifu ambao wanatumia bunduki.
Wiki hii ambayo imepita, wakati walisema wanarudi kuharibu tena na kuiba, siku 3 tuliwangojea asubuhi na mapema, tukakaa ngumu Jumatano, tukakaa ngumu Alhamisi, tukakaa ngumu Jumaa, tukakaa ngumu mpaka wakazubaa wakaenda nyumbani. Ati sasa ati wametangaza wanarudi tena Jumatano. I want to assure you, nataka niwahakikishie hakutakuwa na vita na maandamano ya vurugu na kukosesha wananchi usingizi. There will be no violent demonstrations in Kenya ever and ever again. So kama they are coming on Wednesday, wakuje, tutakuwa tayari. Tutakuwa tayari kutoka saa 6 ya usiku. Yes, na hatutatoka town.
Na mshukiwa mkuu kwenye kesi ya mtoto Brighton Sagini, Alex